Siku utaishi kama unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi katika wajuzi wote.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Hakuna jingine katika haya maisha zaidi ya kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu.
Mola mlezi wa mashariki mbili na magharibi mbili.
Utajiona mjanja, utajisifu na utafanya kila unachokiona kinafaa kwako, lakini Allah ndo mjuzi katika wajuzi wa hii dunia.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Kwa nini maisha yanatushinda? Kwa nini tunashindwa kumsujudia Mungu?
Anaziendesha bahari mbili zifuatana,
Kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu wadhaifu, tunatawaliwa na nafsi ambayo imejaa Ibilisi.
baina yao kipo kizuizi msiingiliane.
Ibilisi wa kwanza mwanadamu ni nafsi yako wewe mwenyewe.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Hakuna ibilisi mkubwa katika hii dunia zaidi ya nafsi yako mwenyewe.
Katika hizo bahari mbili zinatoka lulu na marjani.
Kwani ibilisi wewe ushamuona? Ushamuona ibilisi ana rangi gani? Kwa ibilisi wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Ukikubali nafsi ikutawale, ifanye inachotaka yenyewe, na wewe ukakontrol, haya maisha yanakuwa mabaya na magumu sana kwako.
Na ni vyake yeye hivyo viendavyo baharini vilivyoundwa kama vilima.
Mwenyezi Mungu kasema katika haya maisha hakuleta dini ili iwe kikwazo kwetu, kaleta dini ili tuishi katika maisha ya raha, starehe, amani na upendo katika maisha.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Kila kiliyoko juu yake kitatoweka,
Na ndio maana mtu mwenye dini, mtu mwenye yakini ya imani thabiti, ndo huyo mtu mara nyingi ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
na atabakia mwenyewe Mola wako mlezi mwenye utukufu na ukarimu.
Wewe hata uwe na mabilioni ya pesa, hata uwe
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
unamiliki mali katika dunia nzima, lakini kama huna imani, yakini ndani ya imani thabiti, huwezi ukawa na maisha mazuri.
Vinamuomba yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi, kila siku yeye yumo katika mambo.
Kila siku ni shida kwako. Kwa nini nayasema? Katika utafiti niliofanya mimi, vitu ambavyo katika maisha ya watu wengi wanakwama ni kushindwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika hii dunia.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu analeta usiku, analeta mchana, analeta maradhi, analeta na kifo, analeta umauti, analeta na ufufuo.
Tutakuhisabuni yenye makundi mawili. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Hayo yote yanafanywa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hivi ushajiuliza kwa nini mbingu imesimama bila nati wala nguzo? Ushajiuliza hilo? Ulishajiuliza kwa nini ardhi haijafungwa hata nati?
Enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni, hamtapenya ila kupewa majanga.
Kuna hamna sehemu yoyote iliyofungwa? Ushajiuliza hilo? Na kwa nini mzunguko katika dunia unafikia mchana unaingia usiku? Hivi ushajiuliza kwa nini?
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Mwingine mjinga wa akili atakwambia ni mfumo wa kisayansi na Mungu hahusiki. Huo ni upumbavu usiokuwa na akili, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuhukumu kwa yale uliyoyapotosha.
Mtapelekewa moto wa moto na shaba, wala hamtashinda.
Mwenyezi Mungu alisema tusome,
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
alisema tusome. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haya maisha aliambiwa kabla hajapewa utume na kukabidhiwa jukumu la kulingania na kutangaza dini ya Allah, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kwamba soma kwa jina la Mola wako mlezi aliye.
Itakapopasuka mbingu ikawa nyekundu kama mafuta. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Kwa nini Mwenyezi Mungu alifanya hivyo? Hivi unafikiri Mwenyezi Mungu alishindwa kumpa mtume utume bila kusoma?
Siku hiyo hataulizwa dhambi zake mtu wala jini.
Mwingine anaweza akasema Mwenyezi Mungu hakumpa utume, hakumwambia asome, alituambia tusome sisi.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Kwani kila kitu, na hapo Mwenyezi Mungu hakubainisha kwamba ni elimu ya dini tu au ni elimu
Watajulikana wakosefu kwa alama zao, basi watashikwa kwa nyayo zao za utosini na kwa miguu.
ya kifalsafa ya kimaisha au sayansi ya kinadharia. Lakini Mwenyezi Mungu alisema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa linsana min alaqi.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Huyo ndo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na mtume akasema Elimu hiyo hata kama ipo mbali vipi, itafute.
Hii ndiyo Jahannam ambayo wakosefu wakiikanusha.
Hata kama ipo kwenye kinywa cha mdomo wa mbwa, kaichukue. Unatambua thamani ya elimu?
Watakuwa wakizunguka baina ya hiyo na maji ya moto yanayochemka.
Ukiwa na elimu utajua ya Rabbi ndo muumba wangu. Ukiwa na elimu utajua kila kinachoendeshwa katika hii dunia, mfanyaji na mtekelezaji, yote yanatoka kwa Allah, hakuna mwingine.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Ya Rabbi,
Na mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi atapata bustani mbili.
ya Rabbi, tujalie tuwe wenye mwisho mwema, tufe aliyakuwa wenye kufuzu, tufe aliyakuwa mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tuwe wenye mafanikio hapa duniani na kesho akhera.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Mwenyezi Mungu tujalie yakini na imani thabiti.
Bustani zenye matawi yaliyotanda.
Ya Rabbi, wale wote watakaonifuatilia kwenye Mudathir TV, ya Rabbi, wape nuru na mafanikio ya dunia na akhera, na wafe aliyakuwa mwisho mwema, na wafe aliyakuwa wenye kuamini.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Ndani yake zimo chemchemi mbili zinazopita.
Ya Rabbi, tujalie tuwe wenye mafanikio kama kila kitu ulikipanga wewe na wewe mwenye huruma.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Ya Rabbi, tujalie tuwe wenye kuhurumia na utuhurumie ya Rabbi, hakuna mwenye kutuhurumia zaidi yako.
Humo katika kila matunda zimo namna mbili.
Ya Rabbi, tupe wepesi wa maisha, tufungulie riziki, tuondolee mitihani ya dunia na tuondolee kila aina ya maradhi, tupe yakini na imani thabiti, na utujalie imani mustaqima.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?
Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab dain wa adhab al akhirah ya ilahi walina wal akhirina in kuntum minas sadiqin ya rahman rahimin.
Wao wameegemea matandiko yenye butana ya hariri nzito na matunda ya bustani hizo yako karibu.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha?